To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Niko na chairman wetu wa Makadara Ground ambaye yeye ni mmoja katika wasimamizi wa uwanja wetu huu. Moja kwa moja chairman, watazamaji wapendwa wataka kujua haswa mbona ujenzi umestop.
Mwanzo nataka tutoe shukran kwa wale wote waliokuja tarehe 1 siku ile tulipokuwa tuanza ile project yetu, na tukaanza kwa kasi alhamdulillah, ambapo the right person atakuja hapa twa Umari Kioko, tutamuuliza hilo swali, lakini swali kuwa ukuta haujasimama, ukuta unaendelea inshallah, ni material tu ziko down na labor charge, lakini alhamdulillah sasa tumepata around 30 tons ya mchanga, tumepata around 20 tons ya kokoto, tumepata 50 bags za cement na vyuma viko tayari na labor iko tayari. Inshallah hopefully tutafanya meeting yetu leo ama kesho, hopefully Thursday ama Friday. Inshallah Mungu akitujalia project yetu ya ukuta itaendelea.
Kwa upande wako chairman, watazamaji wetu wapendwa pamoja na watu wote kwa jumla na matrustees wa uwanja huu wa Makadara wamelipokea vipi jambo hili la kuwekwa ukuta katika uwanja kama huu?
Naam, asante sana. Naonavyo jambo ambalo ili jambo alhamdulillah limepokelewa kwa uzuri sana, ambapo pamoja na trustees ambao tuko nao mzee wetu Sajad na Bawazir, naonavyo wametupigia paka masimu, wame appreciate sana kwa kitu ambacho twajaribu kukifanya, na watu wengi ambao waliozaliwa Mombasa hapa, Waislamu ndugu zetu, kila mmoja wamelipokea kwa uzuri. Na vipi kwa uzuri? Kwa sababu sahihi limesimama, wengi wanatuuliza kwa nini ili jambo zuri limesimama. Alhamdulillah limepokewa kwa uzuri sana, na sisi tu appreciate kuwa umma uko nyuma yetu. Naam Sheikh.
Naam Sheikh Jamil.
Naam.
Huu ukuta una faida gani? Wako baadhi ya watazamaji wangu wapendwa wananipigia simu wakiniuliza swali kama hili, ingawa tushaelezea mara nyingi faida ya ukuta, lakini ningelipenda pia ujaribu kuelezea haswa huu ukuta ambao hivi sasa tunaupigia debe una faida gani?
Kwanza natoa shukrani sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha mpaka kufika hapa. Alafu tunatoa shukrani sana kwa wazee wetu, trustees wetu, kina Bawazir, Sharif Nasir aliyokwenda kwa haki, Mungu amrehemu, kina mzee Mwidani na Sajad, mzee Sajad. Alafu pia natoa shukrani kwa AQ with Youth. Kabla sijaendelea kusema mambo ya faida ya ukuta, AQ with Youth walikuwa na sisi kwa hii safari kutoka mwanzo mpaka tulipofika hapa. Tunatoa shukrani sana kwa ndugu yetu Abu Shuraim na Sheikh Yusuf Abdi. Mungu awape umri, awape na afya. Naam, tukienda kuhusu ukuta, nafikiri kila nyumba huwa ina mlango. Hakuna nyumba isiyokuwa na mlango. Na kila mahali ambapo kama hapa Makadara Grounds tumeamua kuja kuweka ukuta kwa sababu tulikuwa na challenges nyingi sana ambazo mpaka sasa ziko hizo challenges, though zimepungua kidogo, lakini mpaka sasa ziko. Huu ukuta faida yake utatuepushia mambo mengi sana. Hapa uwanja huu mchana huwa kidogo hakujambo, lakini usiku kuna mambo ya insecurity. Insecurity nikimaanisha watu hapa wanapokonywa simu usiku, kuna masala ya visu hapa usiku, kuna masala ya mapanga usiku, kuna mambo ya usherati hapa, mambo ya mabangi hapa, zote ziko hapa usiku. Alafu pili, ukuta huu utatusaidia mambo ya illegal dumping. Hapa taka nyingi ambazo zinatolewa kwenye mitaa, taka nyingi ambazo zinaokotwa okotwa zinaletwa kwa uwanja huu. Uwanja huu umewekwa wa jamii. Uwanja huu unafaidisha vijana wetu. Kwa nini taka leo zitolewe ziletwe hapa katika uwanja, wakati sisi tumejaribu kusafisha uwanja huu, kurekebisha uwanja huu kwa hali na mali? Alafu kitu cha tatu, hapa kuna mambo ya child abuse. Vijana wadogo wadogo, wasichana wanaharibiwa, hawaendi shule. Unaona, hawaendi shule, wanaharibiwa, wanakaa hapa wakitiwa mimba. Alafu pia kuna mambo ya prostitution. So ukuta huu utatuepusha na mambo mengi sana. Kuna zile mambo ya historical events. Ukuta huu utatufaidi Kuepusha kama zile mambo ya historical events, mambo ya maulidi, mambo ya bembea, zote zitakuwa zinafanywa katika conducive environment. Zile bembea zitakuwa zinafanywa wakati kuna nidhamu hapa ndani. So ukuta huu utatufaidi na mambo mengi sana. Mambo ya sports activity, vijana wetu leo hii wakicheza, mara mabegi yameibiwa, mara simu yameibiwa, kwa sababu hakuna ukuta, hakuna mlango. So ukuta huu utaleta faida nyingi sana. Hata wamama wetu wametuomba kama ukuta ukiwa tayari, wanaomba kwanza kuja kufanya walking jioni. So ukuta huu ukiwa tayari utatusaidia na mambo mengi sana. Naam, alafu nikiongezea mwanzo nataka kupongeza kila aliyetoa mchango wake katika ukuta huu wa perimeter wall. Tunatoa shukrani sana, tunaombea Mungu. Leo bado tuko chini sana kwenye mchango, lakini kila aliyotoa kidogo kikubwa tunasema asante sana na Mungu awabariki. Alafu nataka nitoe shukrani zangu sana kwa Dr. Ashraf. Dr. Ashraf amecheza part kubwa sana katika uwanja huu, hasa katika hizi garden, nafikiri unaziona hizi za tatu, hizi garden tatu za miti hizi. Dr. Ashraf hapa ndo huwa 24/7 huwa anaziangalia, mashallah anazisimamia na amecheza part kubwa sana hapa uwanjani.
Faida ya hii ukuta, kwanza kabisa, mimi naitwa Omar Kioko, nimekuwa hapa kwa miaka mingi, na huu ukuta faida yake inaoleta, itachangia usalama, itachangia maendeleo ya viwanja vya mipira vile ambapo vilivyo kwa sasa hazijakuwa na hadhi, lakini kukiwa na ukuta kutakuwa na mambo mengi ambayo yanaweza fanyika hapa ambayo yatafurahisha jamii. Yatakuwa wamama wanaweza kuja hapa wakatembea wakafanya exercise zao, wazee pia wakafanya exercise zao, badala watoke hapa waende Mama Ngina, sijui waende wapi waende wapi. Uwanja ni huu, uwanja wa Old Town, uwanja wa umma wa Kiislamu, Waislamu wote, huu uwanja ni wao, si wa mtu. Huu ni mali ya Waislamu. Ukuta huu unajengwa kwanza, sababu ya kwanza kabisa watu unataka tuelewe, unajua kuna mambo watu wanaongea huku na kule, lakini tunataka tuelewe, huu ukuta haukujengwa kwa manufaa ya mtu, unajengwa kwa manufaa ya security. Mnajua kiwanja cha Makadara kimekuwa kitawalwa na hawa mama ambao wamekuwa wa kuombaomba na nini, machafu mengi yanafanyika hapa. Nimejaribu tukiwa na marehemu Tifu lakini tumeshindwa, lakini sasa kumekuja nguvu mpya, nashukuru. Sasa tunasonga mbele. Kwa miaka miwili tumepiga hatua kubwa sana. Tumepiga hatua kubwa sana, lakini changamoto ilikuwa ni huu ukuta, na ukuta tumeuanza na haujasimama huu ukuta. Wenye kusema umesimama watakuwa ni warongo. Kitu ambacho changamoto tumepata mimi kama operation manager ni kwamba kuna shida ya material, kuna shida ya vitu ambavyo vinahitajika na senti kidogo kwetu ziko chini. Lakini tunaomba Muislamu yoyote mwenye mawe, hata ni mawili, ni matatu, ni manne, ni matano, atuletee hapa. Mwenye simiti, mwenye mchanga, mwenye kokoto atuletee. Si lazima utuletee senti. Muhimu ni utuletee hizo material na ukuta unaendelea. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.